Alhamdulillah, sheria inasema mtu kama achukua wudhu asiguse sehemu yake ya siri kwa mkono, tena kwa mkono hapa.
Kwa hapa iruhusiwi.
Rahatul kaf, asiguse ile wudhu yake asiharibike. Imekuja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, man massa, mtu yote ametawadha wa massa farjahu, yeyote amechukua wudhu amegusa sehemu ya siri hana wudhu. Kuja hadithi Busra bin Safwan, imekuja hadithi Talqa bin Ali, ni haifai kabisa. Lakini swali inakuja, kwa nini hapa tu kuliko hapa? Shafii anasema bibatin alkafi, ndani ya kafi mkono, sio nje.
So
Swala Sheikh Abubakar, kama unachukua nyama umetengeneza vizuri au samaki au nini, jaribu siku moja, ingiza hii, gusa au gusa hii, haharibiki. Gusa hii inaharibika. Kwa nini?
Aha.
Kwa nini? Kwa haraka haraka.
Sasa naona labda kuna chemicals ikishika ina
Sasa ulama wanasema subhanallah, sasa hivi wakati wewe unakula chakula, hata mimi namshauri watu wengi asitumie kijiko, tumie mkono.
Tayeb. Aha.
Wakati unaweka mkono hii chakula weka hivi, hapo hapo Allah yuko bakteria hapa inamshambulia chakula hii, ili wakati unakula isagike haraka.
Aiwa. Allahu akbar. Kwa hapa kwenye mkono wetu.
Hapa nje hapa hamna. Maana kwa amejaribu siku moja chakula ambayo gusu kwa hivi hivi tu hivi hivi haharibiki, gusa hapa inaharibika.
Yes. Lakini inaharibika.
Naam,
Allahu akbar. Sawa sawa Sheikh. Kwa hivyo ni kugusa sehemu za siri kwa hapa.
naam, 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 naam.
Sawa sawa.
Lakini kama amegusa mtu kwa bahati mbaya hakusudii, haina shida. Lakini kama amekusudia, maanake hii kama unagusa sehemu ya siri inakupa hisia fulani, kuja hisia fulani huenda kutoka madhi, na madhi inaharibu udhu.
Hiyo ndo tatizo. Na. Sawa sawa.
Yani hii ulama fuqaha wanasema madhanna lintiqad alwudu au lilhadath, madhanna huenda itaharibu, lakini sio kuharibu moja kwa moja. Kitu inaharibu udhu moja kwa moja, na kitu inaharibu udhu madhani, tunadhania tunagoba tu kwa ajili akiba tu, kama kutoka upepo na haja ndogo na haja kubwa, hii ni automatic moja kwa moja.
Moja kwa moja inaharibu.
Lakini kugusa na kulala ni madhana tu.
Sawa sawa.
Naam.